Na wanaume wanne wameshtakiwa kwa kupanga njama ya kumuua mwanachama wa bunge la kaunti ya Nairobi Jairus Omaya. Wanne hao ambao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Milimani Susan Chitubi walikanusha mashtaka hayo, lakini upande wa mashtaka ukapinga kuachiliwa kwao kwa dhamana. Ufuatao ni mkusanyiko wa habari kutoka mahakamani.
Right. Josephat Makani Otieno Bagani Kotini.
Wanne hao ambao ni pamoja na Josephat Makani, Wilson Okumu, Kelvin Chakuto na Wycliffe Mugani walishtakiwa katika mahakama ya Milimani kwa makosa mawili ya kupanga njama ya kutekeleza mauaji. Inadaiwa kuwa mnamo tarehe 4 mwezi huu, wakiwa mahali pasipojulikana nchini, wakiwa na watu wengine ambao hawakuwa mbele ya mahakama, walipanga njama ya kumuua Jairus Omaya ambaye ni mwakilishi wa wodi ya Lindi katika eneo la Kibra, kaunti ya Nairobi. Walipofika mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi walikanusha mashtaka dhidi yao na upande wa mashtaka ukapinga kuachiliwa kwao kwa dhamana.
Chase Bank Kenya Limited. Citrono
Wakati huo huo, Martin Ochieng Opondo ameshtakiwa kwa makosa 7 ya udanganyifu ambayo ni pamoja na kughushi hati ya umiliki wa kipande kimoja cha ardhi huko Nakuru, kughushi taarifa ya akaunti ya benki ya Chase na kughushi stakabadhi moja ya ununuzi kutoka kiwanda cha kutayarisha nyama hapa nchini. Opondo alikanusha mashtaka dhidi yake na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 2 au dhamana ya shilingi 800,000 pesa taslim.
Section 309 of 1 of the Penal Code. Selected.
Hatimaye, afisa mmoja wa polisi Evans Kemboi ameshtakiwa kwa makosa ya kumshambulia mtu mmoja. Inadaiwa kuwa mnamo usiku wa tarehe 25 mwezi Septemba mwaka 2020 katika kituo cha polisi cha Jogoo Road alimshambulia na kumjeruhi Nixon Kiruta Gitau na kuharibu gari lake. Alikanusha mashtaka dhidi yake na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 20,000. Sarafina Robi, Darubini.